WanawakeLive.
Masuala ya upatikanaji wa dawa tumeweza kuangalia na kuanzisha mfumo unaitwa Prime Vendor. Hapo awali ilikuwa kwamba watu wananunua dawa kiholela. Sasa kulikuwepo na wafanyabiashara ambao ni wadanganyifu walitumia hiyo mbinu. Lakini sasa hizi mkoa mmoja unakuwa na mtu mmoja ambaye anakuwa kwenye upande wa sekta binafsi. Pale dawa zinapokosekana MSD, basi huyo ndo anafuatwa. Na huyo sisi tunakuwa tumehakikisha kwamba ni mtu mwenye vigezo vyote na sifa zote. Na hii imetusaidia sisi kuhakikisha kwamba huduma sasa za katika vituo vyetu vya kutolea huduma hamna vituo ambavyo vimeripoti havina dawa, kwa sababu tayari tuna watu wenye weledi wa kuweza kusaidia. Swala la mfuko wa afya ya jamii CHF, hili ni swala la muhimu sana ambalo na lenyewe chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wa awamu ya 5 limeweza kuchukua kasi. Sasa mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa, yani Improved Community Health Fund. Awali tulikuwa na watu wanachama wachache, makusanyo yalikuwa ni bilioni 2 kwa kipindi kirefu. Kuanzia Januari mpaka kufikia mwezi huu tumeweza kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 22.5 ambazo zitaenda kwenye kununua dawa, kununua vifaa tiba, kuboresha vituo, na hivyo ni moja ya hatua muhimu sana kuelekea kuwa na bima ya afya kwa wote, yani universal health coverage, kwa sababu moja ya shabaha pia Mheshimiwa Rais ni kwamba asiwepo mwananchi wa Tanzania asiyekuwa na bima ya aina fulani, kwa maana ya CHF, NHIF na bima nyingine za private. Sasa kwa hatua tunayoenda nayo ni kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais, maono ya waziri wetu pamoja na katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI, ili kuhakikisha kwamba wananchi wote wamekuwa covered na bima. Na CHF ni mkombozi wa wananchi, kwa maana kwamba uandikishwaji unafanyika kwenye ofisi za kata, ofisi za vijiji, ofisi za mtaa. Lakini ukiachia hivyo, sasa hizi tumekuja na utaratibu mpya, maduka yote ya M-Pesa, maduka nini yatatumika kama vituo kwa ajili ya uandikishwaji wa watu wanaotaka kujiunga na CHF. Kwa hiyo mambo ni mengi sana yamefanyika. Kwa hiyo tuliona tutumie hii siku sasa kuweza kuelezea umma ni nini ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuwafanyia kwa kipindi hiki, lakini chini ya askari wake ambao ni Mheshimiwa Selemani Jafo, Katibu Mkuu Engineer Joseph Nyamwanga, pamoja na sisi kama wasaidizi wao, na hivyo kufanya kwamba katika nchi ya Tanzania tunaenda kuweka historia kwenye sekta ya afya ambayo hauwezi kuilinganisha na nchi yoyote ya Afrika Mashariki wala Afrika. Na tunakuwa na mikutano ya ujirani mwema na nchi zote zinazotuzunguka. Kwa mfano tulikuwa na mkutano na wenzetu wa Mozambiki, tulikuwa na mkutano na wenzetu wa Msumbiji, wenzetu wa Comoros, tulikuwa na mkutano na wenzetu wa Burundi. Kila mtu anasema kabisa mabadiliko, maboresho, transformation ya health sector kwa Tanzania iliyofanyika ndani ya kipindi hiki ni swala la kupigiwa mfano, na watu wanakuja kujifunza kuona namna gani tumeweza kutumia fedha ambazo sio nyingi. Kwa mfano kituo kimoja cha afya kilikuwa kinatakiwa kijengwe shilingi bilioni 2.25, sisi tunajenga milioni 500 kwa kutumia utaratibu wa force account. Kwa hiyo wenzetu wa Kenya wamekuja, wenzetu wa Uganda wamekuja, wenzetu wa Burundi wamekuja kujifunza namna gani sisi tumeweza kufanikiwa kujenga vituo vyote hivi. Zahanati 1168. Hayo ni mafanikio makubwa. Kipindi kingine kile ambacho tuliweza kukaa hata miaka 15 zilijengwa zahanati za karibia 500. Sasa ndani ya kipindi hiki kuanzia 2015 mpaka sasa 1168, that's massive. Na hilo tunaamini kwamba sekta yetu ya afya itaenda kusaidia sana wananchi na kuongeza life expectancy ya Tanzania, kwani umbali hautakuwa mrefu wa watu kuweza kutembelea, kuenda kufuata huduma za afya. Kwa mfano kuna kituo pale Tabora, wakina mama walikuwa wanatumia kilomita 160 kuweza kupata huduma. Sasa wakina mama wengine walikuwa wanakata tamaa, wanaamua kujifungulia nyumbani, lakini tayari vimejengwa vituo viwili viko jirani na wao, wanapata huduma maeneo hayo. Kwa hiyo sisi tuliona tuna kila haja kwa kweli, tuna celebrate siku ya TAMISEMI, tuna celebrate mafanikio ya afya kwa chini ya TAMISEMI, ambapo waziri wake ni Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake ni Mheshimiwa Selemani Jafo na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, Engineer Joseph Nyamwanga.
WanawakeLive.